Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Samson. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Ni Samson. Biblia inasema walimkorofisha Samson. Ukisoma huko juu utaenda kusoma mwenyewe. Walimkorofisha Samson. Walipomkorofisha Samson, alikuwa anataka akaoe. Sawa eh? Afu akambadilishia. Akakuta yule aliyekubaliana naye, baba amempa mtu mwingine. Naona watoto walikuwa wanagawiwa tu akikimbia. Yaani mzee anakugawa tu kwa yeyote. Sawa? Kwa hiyo alipofika pale amekuja kuoa, akakuta anamwambia bwana yule tumempa fulani, basi wewe hata mdogo wake ni mzuri, mchukue. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akasema kwa hili mlilolifanya nitakuwa sina hatia. Sawa? Sina hatia juu yenu. Kwa alichokifanya akaenda akakamata mbweha 300. Huyu jamaa alikuwa na nguvu za Mungu, very powerful. Akakamata mbweha mia ngapi? 300. Anasema akawafunga mikia, hapo akawawasha moto, akaenda akawadumbukiza kwenye mashamba ya adui zake wa Filisti. Sasa watu wakasema, jamani, ngano zetu na mazao yetu yameteketea, ni nani aliyefanya hivi? Wakaambia aliyefanya ni nani? Samsoni. Sababu ya Samsoni kufanya ni kwa sababu familia ya mzee fulani walimchengeshea mafaili, wakampa kitu asichokitaka. Bwana Yesu atusaidie. Kwao wakasema kwamba wakawafuata wale ndugu zake wana wa Israeli. Kipindi hicho wana wa Israeli wanatumikishwa na Wafilisti, sawa? Na Mungu ndo alikuwa amemuinua Samson ili aweze kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa walipofika kule wakamwambia ndugu yenu amefanya hivi. Akasema amefanya hivyo. Wakamwambia tutafutieni alipo. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaanza kumtafuta Samsoni alipo ili wakamkabidhi kwa nani? Kwa Wafilisti. Kwa sababu Wafilisti wana haja naye. Kwa hiyo alipofika kule akawaambia hivi, nyie niambieni ndugu zangu, hamtaniua? Wakasema sisi hatuna shida na wewe. Wenye shida na wewe ni nani? Wafilisti. Kwa hiyo sisi tutakufunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutakufunga sana afu tutakupeleka. Sisi tunataka tu tukufikishe. Wewe ndio utamalizana nao. Wewe ambaye uliwasha moto, sawa? Sisi hatuna shida na wewe. Kwa hiyo wakamfunga, Biblia inasema wakamfunga sana. Wakaanza kumpeleka kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Walipomfikisha kwa Wafilisti, Wafilisti wale wanamwona adui yao ameletwa huyo hapo. Wakapiga kelele na hilo wakasema tumempata. Wamemleta. Anasema walipopiga tu kelele. Bwana Yesu asifiwe. Lile lilikuwa kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale Mungu anawatambua kama maadui. Unanielewa? Na Samsoni anatambulika kama mtoto wa nani? Wa Mungu. Biblia inasema Roho wa Bwana akamjia tena kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomjia kwa nguvu, watu wa Mungu, naona ilikuwa kama mapicha picha. Wafilisti wanaangalia, hakuna anayekata kamba, ila kamba zinakatika mikononi, zinaachia mikono ya nani? Ya wa. Alafu Samsoni huyo pembeni yake akaona taya la punda, taya, mfupa wa punda, akauchukua ule, alichakaza, aliangusha wanaume buku. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaangusha wanaume 1000 kwa mfupa, kwa mfupa, sio kwa bunduki. Mtu wa Mungu, sio kwa nini? Kwa mfupa alichakaza, alipiga, aliweza kupambana na maadui ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema alipomuungurumia Samsoni, kwa sababu simba alikuwa amekuja kwa lengo.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, unanielewa?
Hivi simba ana lengo gani?
Utaweza kupambana, utaweza kushinda upinzani utakapokubali Roho wa Mungu, Roho wa Mungu kuja ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Simba.
Mungu alikuwa anajua kabisa mwanangu Subira hataweza kufanikiwa peke yake. Ili afanikiwe, ninahitaji nimwagie roho yangu, awe anatembea na roho yangu. Yaani tunakuona Subira ila ndani una roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuona ila ndani una roho ya nani? Wa Mungu. Watu wanakuona wewe ila ndani yako hawajui kama umemwagiwa, kama umejazwa roho.
Mwembamba, ni mfupi, ni mnene, yupoje? Kwa sababu Roho wa Bwana huwa anashuka kwa nguvu, na zile nguvu ni kwa ajili ya kukusaidia, ya kunisaidia kupambana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona alipiga kwa taya. Je, nahisi hata hao walipokuwa wameenda kuketi, yaani labda wameketi wale makamanda wanasema, jamani, kimetokea nini? Wanasema tumepigwa tena. Mmepigwa na watu wangapi? Na mtu mmoja. Ametumia silaha gani? Mfupa. Hey! Inaingia. Yaani watakapokuwa walikuwa wamekaa kule sasa, viongozi wa Wafilisti wanasema tuliwaambia Samsoni amepatikana kweli. Wanasema Samsoni amepatikana, ameletwa kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Ameletwa akiwa amefungwa na kamba wapi? Mikononi. Lakini mara ghafla hatukuelewa kamba zinakatikaje. Bwana Yesu atusaidie. Lakini akashika mfupa. Nataka nikwambie nini mtu wa Mungu? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataweza kutumia hata silaha ambayo unaiona ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachokiona kidhaifu, kwa sababu yeye anapokuja anakuja kwa nguvu, kwa lengo la kukusaidia ushinde. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, tumeona kumbe na vifungo vinafanyaje? Vinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo, yaani hivi vifungo inawezekana ikawa ni historia, inawezekana ikawa ni mapepo, inawezekana ikawa ni chochote. Anapokuja juu yako vifungo vinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alisema nitawamwagia. Lengo tu anataka uishi kurelax. Lengo anataka ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo anataka hatima aliyokuumbia duniani itimilike. Lengo lake anachotaka uishi maisha ya utulivu. Na ndio maana alisema nitakumwagia Roho wangu. Yaani wewe ndio utaniwakilisha duniani. Wewe utakapokuwa unatembea, wewe una roho wangu. Popote utakapoingia utaingia na roho wangu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ilipotimia siku ya Pentekoste, wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa sehemu moja, walikuwa wakiendelea kuomba. Anasema ghafla tu ukatokea uvumi kama uvumi. Anasema ndimi za moto zikagawanyika juu yao, wakaanza kusema kwa lugha ambayo hawakuwahi kuisema kabla. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwahi kuiongea kabla, wakaanza kusema kwa lugha hiyo nyingine. Walipoanza kusema kwa lugha nyingine, watu wengine wakasikia wa pembeni. Waliposikia watu wa pembeni wakakusanyika, wakasema hawa watu inawezekana wamelewa, lakini wanashangaa, mbona huyu anayeongea hii lugha, mbona yeye ni wa kabila fulani, lakini leo anaongea lugha nyingine, na wanasema matendo makuu ya Mungu, wanamwadhimisha Mungu wao. Petro akasimama kwa ujasiri. Petro yule yule aliyemkana Yesu mara tatu, safari hii amesimama peke yake, anasema habari kwa ujasiri. Watu wakashtuka, wakasema mbona Petro hata elimu anaonekana hana? Kumbe Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako, haijalishi umeishia darasa sifuri, haijalishi una akili kiasi gani, lakini yeye atakapokuja juu yako anakuja na nguvu na atakupa ujasiri wa kuyafanya yale ambayo yamekushinda kuyafanya miaka yote, kwa yale yaliyokuogopesha ukayafanya na ukafanikiwa, kwa sababu Roho wa Bwana amekuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu, anapotupa ujasiri, sio ujasiri tu wa kusema, wa kuhubiri, ujasiri. Kuna watu wengine, kuna vitu mnataka kuvifanya vinawaogopesha. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anaogopa, anawaza hasara tu, yeye anawaza kuanguka tu, yeye anawaza kushindwa tu, lakini Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakuja na nguvu, anakuja na uweza. Na ndio maana katika kitabu cha Luka 22 Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke mjini mpaka mtakapovikwa uweza, mpaka mtakapovikwa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Pole wewe ambaye hauoni umuhimu, kwa sababu utaona kuna watu tunaenda kuwa mabilionea. Niangalieni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio taya hilo la mfupa. Utaona watu maisha yanabadilika, wewe unaishi kawaida. Hii dunia ni bato, hii dunia ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Biashara hiyo unayofanya ina vita. Unashindwa kujiuliza, mtu wa Mungu, nyanya sado moja afu zinaoza. Nyanya sado hazijaisha mpaka zimeoza. Nyanya sado hazinunuliwi hadi unaenda kuungia mboga zote.
Amina.
Yaani mtaji wa sado. Shetani basi, shetani angekuwa na wivu hata kwa mambo makubwa tu. Yaani hata kwa watu wenye mtaji mdogo anawafuatilia. Lengo gani? Anajua tu Roho Mtakatifu akija juu yako sado inakuwa kama mfupa wa tai.
Amen.
Sado itaangusha, sado itaenda, utashangaa sado imeisha. Dakika mbili sado imeisha. Imeisha, huyu mtu anapiga hatua. Wanauliza ni nini matokeo? Wewe ndio unaudharau ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho uko serious. Ulimwengu wa giza uko serious. Unatuwinda sana. Hautaki kuona tunasogea hata hatua moja. Tutashindaje? Amesema msitoke mpaka mtakapopokea nguvu. Akiwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautafanikiwa kwa sababu ya mtaji mkubwa. Hautafanikiwa kwa sababu ya elimu ulionayo. Hautafanikiwa kwa sababu ya darasa, umekaa darasani miaka yote hiyo. Hautafanikiwa, mtu wa Mungu,